Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mimi kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa, ushauri wangu wa bure, kama huo ndio mkakati wako ulionao ndugu yangu, umeferi na utakuwa frustrated. Na yamkini hata usitimize hiyo miaka 5 ya uongozi waliokuchagua, kwa sababu huwezi kukiangamiza Chama cha Mapinduzi. Msipojenga msingi imara kuanzia ngazi ya mashina huku kwa watu na kushughulika na shida za watu na kuamua kutoka Instagram na Twitter na kurudi kushughulika na maisha ya watu, hamtaweza kuiangusha Chama cha Mapinduzi. Itakuwa ni ndoto za mchana, na Chama cha Mapinduzi kitaendelea kujiimarisha sana. Na mimi nimekwisha kuwaambia kwamba kitendo cha ninyi pia kususia uchaguzi wa serikali za mitaa, CCM imeshinda kwa zaidi ya asilimia 99. Mwakani maanguko upande wa vyama vya upinzani ni makubwa sana, kwa sababu viongozi hao waliochaguliwa, wenye viti wa vitongoji, wa vijiji, wa mitaa, wa Chama cha Mapinduzi, wanakwenda kushughulika na shida za watu, na ninaamini hawatalala. Na kwa kuwa wanakwenda kushughulika na shida za watu, wanaunganisha muunganiko na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa CCM Taifa. Sasa ninyi wapinzani mnapitia wapi? Hilo angamizo mnalokwenda kulifanya mnapitia wapi? Kwa sababu kuanzia ngazi ya chini ya msingi kabisa ya serikali za mitaa, Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa zaidi ya asilimia 99. Hivi mwakani Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikitangaza kwamba kimeshinda zaidi ya asilimia 90, 95, 98, utamlaumu nani? Kwa sababu huko Twitter na Instagram, ndugu zangu, ninyi huku chini hampo na hamna mpango huku chini. Mmeamua kukaa Twitter na Instagram. Twitter na Instagram hazipigi kura. Wanaopiga kura ni hawa wananchi wa huku chini, wakulima hawa, wafugaji hawa, ambao Chama cha Mapinduzi ndicho kimeinvest kwao, kimewekeza kwao na kinashughulika nao na kimewapelekea viongozi wanaokwenda kushughulika na shida zao. Wewe unakwenda kupata wapi legitimacy ya kudai ya kwamba unakwenda kukiangamiza Chama cha Mapinduzi? Kwa hiyo nimshauri ndugu yangu Lema abadilishe kipaumbele chake, na mimi ningemshauri kipaumbele chake kiwe kupambana na usultani na umwinyi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Akishajiimarisha huko ndio aanze kufikiria labda baada ya miaka mingine, na hiyo iwe ni vizazi vingine, miaka 50 ijayo, kwamba una uwezo wa kuanzisha Chama cha Mapinduzi. Asante. Ndugu zangu, Rais Magufuli anafanya kazi kubwa sana ndani ya taifa. Ameamua kujitoa na anapambana kweli kweli. Mambo tunayoyaona ambayo ameyafanya ndani ya miaka 4 ni miujiza. Na kuna watu walidhani kwamba wanasema spidi hii ni moto wa mabua, lakini wameprove kwa miaka 4 kwamba moto huu si wa mabua. Huu ni zaidi ya moto wa makaa ya mawe. Yaani hauzimi huu. Ni rais ambaye anajua amewekwa pale kwa lengo la kuwatumikia Watanzania, na ameingia na ajenda. Ameingia na ajenda na anaitendea haki ajenda aliyoingia nayo ya kuhakikisha kwamba anapeleka taifa la Tanzania kufika 2025 kwenye uchumi wa kati kuwa taifa la viwanda. Na mambo anayofanya ni makubwa sana. Hana mchezo na wabadhirifu wa pesa na mali za umma, hana mchezo na uzembe ndani ya utumishi wa umma, hana mchezo na watu wanaocheza na pesa za miradi ya maendeleo ya Watanzania. Yuko tayari kuwashughulikia usiku na mchana na anapiga kazi kweli kweli. Kwa hilo mimi nampongeza na ninamwamini ya kwamba 2025 anapomaliza muda wake, kwa utamaduni wa Chama cha Mapinduzi tutampata mtu mwingine atakayeendeleza nguvu hii alionayo na spidi alionayo.
Labda wewe kama wewe unafikiri ni nani ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Ndugu zangu, niseme Chama cha Mapinduzi tofauti na vyama hivi vingine ni chama ambacho kinaendeshwa kwa mujibu wa kanuni na misingi mikubwa sana ya demokrasia. 2025 ni mbali sana kuanza kutabiri leo ni nani, lakini ninajua ni chama ambacho kitatupatia mgombea makini, mgombea mahiri na ambaye ataendeleza spidi hii ya Rais Magufuli. Na bahati nzuri Rais Magufuli ndio mwenyekiti wa CCM Taifa na ndio mwenyekiti wa vikao vyote vya kitaifa kuanzia kamati kuu, halmashauri kuu mpaka mkutano mkuu. Sina wasiwasi na yeyote atakayetolewa na Chama cha Mapinduzi 2025. Ninaamini ataendeleza moto huu kwa mujibu wa miko, kanuni za uchaguzi na uteuzi wa viongozi wa dola wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niombe Watanzania wala hilo tusiwe na wasiwasi nalo sana. Nadhani leo hii si tuconcentrate sana kwa makubwa ambayo Rais Magufuli anafanya, na kwa imani zetu kwenye makanisa, kwenye misikiti, tuendelee kumwombea afya njema, Lakini pia tuendelee kuomba ya kwamba baada ya yeye kuondoka na kupiga sana na dua, tumpate mtu mwingine ambaye hataturudisha nyuma. Sina wasiwasi na Chama cha Mapinduzi. Ikiwa tutakichagua Chama cha Mapinduzi tena, ninaamini tutaletewa mgombea mzuri, makini, ambaye ataendeleza moto huu na utendaji wa kazi wa Rais Magufuli. Sina wasiwasi na Chama cha Mapinduzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.